Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Godlisten MURO, tumtazame Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka baada ya kurejea sasa kwenye sakata lake ile baada ya kuweza kusamewa na uongozi wa Simba Sports Club. Ndani ya michezo miwili ana assist mbili, ana bao moja. Wakati Chama huyu tukitazama mkataba wake unaelekea ukingoni, bado kumalizia miezi 4 na wiki moja. Ubora wake anaonesha hivi sasa inatengeneza tafsiri gani ndani ya Simba Sports Club?
Chama sio leo wala jana. Performance ya Chama tangu anatoka Zambia kuja Tanzania, Chama ameendelea kuwa na performance yake ile ile. Ukiachana na haya mambo ya kinidhamu ya nje ya uwanja, Chama ni miongoni mwa players wa kigeni ambao wame maintain status yao kwa muda mrefu sana, bila kujalisha kuna baadhi ya games zimekuwa zikimtoa kwa maana zimemoutshine katika ubora, lakini nyingi kati ya hizo yeye amekuwa ni mtu ambaye ana decide, anafanya maamuzi makubwa kwa ajili ya ubora wa timu.
Kabisa.
Sasa mara nyingi players wa aina hii wanaweza wakaibuka mashujaa kwa sababu ya zile moment ngumu ambazo timu inapitia, na yeye anakwenda kurescue, anakwenda kuokoa hali ya mambo, si ndio?
Ndio.
Lakini ishu kubwa ambayo mara nyingi inaguswa kuhusu Chama, ambayo mara nyingi mimi nimekuwa nikizungumza simple, lakini ni ishu moja ngumu sana. Ushawahi kujiuliza mara zote ambazo Chama anaonekana katika kiwango cha kawaida, ama hayupo kwenye kikosi, ama ameuzwa kama alivyokwenda Renaissance Sportive Berkane, nani umewahi kumuona anatoa ile standard ya Chama pale Simba?
Kabisa. Hakuna.
Probably hakuna. Hata walivyokuja kina Kahata, kina Larry Bwalya, bado kuna nyakati walikuwa wao wakiamua sasa wabebe vitu mabegani, bado huoni wakisogea kwenye ile standard ya Chama.
Kabisa.
Yaani unajua sawa, anaweza wakapiga pasi nzuri, wakapiga assist nzuri, lakini Chama anapiga hizo pasi, anapiga assist na anascore mabao na anadominate mechi, si ndio? Sasa kama haujawa na mtu ambaye anaweza kuibuka kwenye moment bora za level ya Chama, bado mtateseka na Chama. Bado wewe kama Simba Sports utakuwa unahitaji kumuona anaendelea kuwa kwenye kikosi chako kwa sababu hujapata replacement yake.
Kabisa.
Young Africans wao kuna eneo wanafanikiwa kwenye strikers, hawajampata mtu kama Mayele, yes, well and good. Lakini kwenye eneo la kiungo hakuna mtu atakayeibuka shujaa kwamba mimi ndo mfalme wa hili eneo. Sababu utasema Aucho, utasema Mudathiri, utasema sijui Sure Boy, utasema Pacome, utasema Max, utasema Aziz Ki. Kuna wakati anakuja na Faridi Musa. Nani anakuwa mfalme? Yes, utasema Aziz Ki kwa sababu ana namba nzuri. Lakini hatuna Aziz Ki, bado utashangaa bwana tuna Pacome. Hatuna Pacome, leo tuna Max.
Kabisa.
Zile standard unaona hazipishani sana. Yaani sawa, Aziz Ki ni bora sana, Pacome ana ubora sana, Max ana ubora sana. Lakini bado unaona timu ina dominate. Azizi hayupo kwenye michezo karibia miwili, lakini Pacome kuna shughuli anayoifanya, unasema yes, kuna mtu anatengeneza ubunifu hapa.
Kabisa.
Kwa Simba Sports anabakia Chama. Yaani wewe mtoe Chama mweke nje, simple like that. Alafu niambie nani anayekupa vitu vingi pale uwanjani hasa vya mental. Yaani vile vitu ambavyo vitahitaji brain. Unajua eneo la namba 10 la nyuma ya mshambuliaji, ndio maana wamepita maplayers wengi wengi duniani, akina Rivaldo, akina Zizou, kina Juan Roman Riquelme, sijui kina Santiago Solari na kadhalika.
Kabisa.
Mpaka hii Chile iliyokuwa bora ya mwalimu Jorge Sampaoli, alikuwa na mtu mmoja anaitwa Jorge Valdivia. Lile eneo mara nyingi sio about manguvu mengi unao kiasi gani, sio about unagongana sana na viungo wakabaji wa timu pinzani kiasi gani. It's about hapa unawaza nini kufanya mambo yatokee, unafanya nini kutafuta matokeo.
Kabisa.
Hiyo ndio ambao kina Pirlo wamekuwa bora, kina Rui Costa, si ndio? Sasa Chama ndio huwa anaingia kwenye eneo hilo la kina Aziz Ki, la kina Pacome, na kuna wakati anakaa kwenye eneo lake kwamba hili eneo kuna vitu ambavyo nikivipress matokeo watu wanayaona.
Itapigwa pasi moja ambao watu hawataamini ilikuwa imetokea wapi inaelekea wapi. Atavunja mstari yeye mwenyewe kwa skills binafsi, anaweza akaivunja game kwa fouls, anaweza akaivunja game kwa kukusanya kundi kubwa la players kumfuata yeye na kutengeneza space kwa players wengine.
Kabisa.
Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye ana vitu vingi sana kwenye kikosi. Kwa hiyo wao pamoja na kuwa umri unakimbia, hutakuwa unasema Chama 2017 18 ni huyu wa 2024.
Kabisa.
Lakini je, brain yake ile bado ina work? The answer is yes, kwamba brain yake bado inafanya kazi kwa kiasi kikubwa.
Yes.
Na bahati nzuri kwenye football nishati ya player inaweza ikashuka, sio? Kwa sababu ya umri labda unakimbia na umetumika muda mrefu, lakini akili yake huwa inaongezeka kila umri unavyoongezeka.
Ndio.
Yaani akili ya mchezaji wa mpira wa miguu inakomaa na kukua na kufanya matukio ya kustaajabisha kadri umri unavyoongezeka. Kinachokwamisha tu huwa ni nishati yake inakuwa imeshuka.
Kabisa.
Bas. Ndio maana wewe ukikaa na mzee wako kuna maamuzi anaweza akayafanya, afu wewe na manguvu yako ukasema hii akili mbona sikuwa nayo, lakini ukikaa kwa sababu ukomavu wake. Kwa hiyo kwa Simba Sports nafikiri issue ya mikataba iko mikononi mwao.
Kabisa.
Wana viongozi, wana bodi ya timu, wana matajiri wao. Wanajua watafanya nini kuendelea kubaki naye. Lakini pressure yao kubwa mara nyingi inatokea labda kwenye vilabu vingine ambavyo ni vilabu washindani. Hawa ndio mara nyingi wanakutengenezea ile pressure na stress, kujua utaishi vipi bila player huyu na sisi tukimchukua itakuwaje, ambapo mara nyingi hao ni masuala ya kimkataba. Kwa hiyo ishu kubwa inayoweza kumbakisha player akiwa katika kiwango bora na wewe unamhitaji, una demand na mchezaji mara nyingi ni fedha. Maslahi yakae sawa, atafanya kazi na wewe. Lakini kwa maana ya ubora wake ndani ya kikosi, siku itakapotokea Simba wakafanikiwa katika scouting zao, katika sajili zao, wakapata player walao anaweza akacheza hata robo tatu ya ile akili anayokuwa nayo Chama, akacheza walao hata nusu ya ule uwezo wa Chama, ndipo itakuwa at least wao wana ahueni na sarakasi zozote na saga lolote nje ya uwanja kumuhusu Chama. Lakini otherwise kwa sasa bado unaona brain hiyo ana struggle sana kuitafuta, kuona lini utapata players wa kiwango cha Chama, players ambao wanaweza akakupa ubora wa Chama. Wamekuja players wengi, lakini unaona nani amewahi kufika kwenye standard ya Chama. Ni sawa na Chama ambapo alikuta Simba ikiwa inaamini sana kwenye ubongo wa player gani? Emmanuel Okwi.
Kabisa.
Yani ilikuwa no Okwi no Simba. Yani equation ilikuwa ina balance. Okay, anakaa left hand side, Simba right hand side, wana balance equation kwenye eneo hilo. Lakini baada ya Okwi alikuja Chama, kwa akachukua kabisa utawala wake. Okwi watu wakamsahau.
Ndio.
Sasa nani anakuja sasa kutusahaulisha Chama kwa Simba Sports? Huyu ndio atakuja kusababisha hizi saga za mkataba unaisha, nani atasaidia kwenye eneo la nyuma ya kiungo, nyuma ya mshambuliaji na nini. Hayo yote mara nyingi majibu yanapatikana kama ukiwa na players ambao wako wengi kwenye maeneo husika. Nitakupa tu mfano, nimekueleza kuhusu Yanga, eneo la Aziz Ki anacheza Pacome, eneo la Aziz Ki anacheza Maxi tena vizuri bila kujalisha namba zao.
Kabisa.
Twende Azam FC leo hii pale kwa Faisali kuna chuma pale kipo kinaitwa Navarro Franklin, si ndio?
Yes.
Kule kwa Idinado ndo unakuta kuna Sila, huku kwa Ibulianga ndo unakuta kuna Kipre Junior.
Yes.
Kwa hiyo ukiona timu inakuwa katika level hiyo, ujue hamtasumbuana kwenye level ya makubaliano, kwa sababu kila player anaona sina uhakika 100% wa kuanza. Jana Kipre kaanza nje na ni mechi ngumu, uliwaza hicho kitu?
Kabisa. Hapana.
Jana Idinado hajacheza, kacheza Lianga ambao alikuwa hana nafasi kabla ya michuano ya AFCON.
Yeah.
Uliwaza hicho kitu? Ni utajiri. Eneo la kiungo tu wa ulinzi jana kacheza Akaminko na nani? Na Yahya Zaidi. Bajana hakuwepo.
Kabisa.
Unawaza hicho kitu? Maana alikuwa na majeraha, sio? Huyo Bangala anachezaga lile eneo, maana Amo alikuwa nje ili Bangala aje acheze nyuma na nani? Yeison Fuentes yule defender wa Colombia.
Kabisa.
Kwa hiyo options zile kule kwa Msindo tu peke yake yupo Sidibe Tidiane, si ndio?
Yeah. Yes.
Kwa hiyo options mara nyingi zina wakati mwingine huwa zinapunguza stress kwenye timu once player mmoja ambaye ana kiwango cha juu ama ana uwezo wa juu wa muda mrefu anapokuwa involved kwenye masuala ya sajili na vitu kama hivyo. Otherwise, yani tiba namba moja ni kufanya scouting kubwa ya kupata player ambaye anaweza kuja kugive kile ambacho Chama anatoa.
Maana watu wanachojiuliza hususani mashabiki wa Simba kwamba mkataba umesalia miezi 4 na wiki moja, lakini hakuna Taarifa rasmi kama ataongeza au vipi, na ruksa mkataba ukiwa miezi 6 kuweza kuzungumza na timu nyingine. Kwa watu wanajua kwamba huenda akaondoka Chama.
Mzee wangu, sosi zako zimekaa vizuri mno. Unapiga kabisa miezi 4 na wiki moja.
Kabisa.
Mzee wangu uko vizuri. Nitaanza kukutegemea kama trusted source, au sio?
Kabisa.
Anyways, nafikiri bwana, lakini kuhusu taarifa ataongeza ama hataongeza, nafikiri wao watakuja hadharani, watatuambia nini wamekifanya, nini wamekifikia wao kati yao na Chama. Lakini binafsi ukiuliza sasa, mimi nafikiri na wazo moja kubwa kwamba ukiuliza Chama anauhitaji sana mkataba wa Simba ama Simba inahitaji sana mchango wa Chama, nafikiri hapa ndipo ambapo tunaweza tukatengeneza story nzuri ya kwenda hewani, kwamba unafikiri wewe kwa mfano kati ya Chama na Simba nani anamhitaji mwenzake zaidi? Bila shaka utagundua Simba inamhitaji zaidi Chama kwa sababu haina mtu ambaye walau anaweza akawa mbadala wa moja kwa moja wa ufalme wa lile eneo la kutengeneza nafasi za mabao ama kufunga mabao.
Kabisa. Ambaye sahihi.
Yani hicho ni black and white. Lakini kuhusu utahitajika wapi, Afrika hii bado players wengi wanacheza katika age kubwa sana na bado wanahitajika kwenye timu ndani tu ya ligi yetu. Ukitangaza leo bwana, mimi na fulani tumeachana, ndo utashangaa usiku watu tayari wako naye labda hotelini, watu tayari wameshamkaribisha kutembelea makao makuu na ofisi zao.
Kabisa.
Sijasema ni kina nani, inaweza kuwa timu X, Y, Z na kadhalika.
Kabisa.
Kwa hiyo bado mimi binafsi, pamoja na kuwa sawa, timu zinabidi zitoke sasa kwenye kutegemea uwezo wa mchezaji mmoja, uwe na kundi kubwa la players, na nafikiri kuna baadhi ya timu wamefanikiwa kama kina Azam na kadhalika, kina Young Africans, lakini nenda kasajili players wa kiwango cha juu, utakuwa huna haja leo fulani anaondoka, yes, well and good, tusainishane, okay, kila laheri, kwa sababu hapa ndani kwenye kibubu chako umekusanya cream unayo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.